Ndugu watazamaji wa ZGA Church, karibuni sana katika mjadala huu wa jioni katika kipindi hiki cha kuhusu Injili. Na kwa kuwa kipindi hiki tuko hapa katika mji wa Singida na kuna semina inaendelea ambayo kwa kweli inabariki mioyo yetu, na kwa baadhi yenu nadhani mmekuwa mkitufuatilia mara kwa mara katika mtandao. Nasi tumepata fursa tena baada ya kusikiliza Injili pale kanisani, sasa fursa ya kujadili na kupata maoni na mioyo na mitazamo ya watu mbalimbali kuhusiana na kile kilichonenwa na kile kinachoendelea maishani mwetu. Sasa pamoja nami leo jioni nina watumishi mbalimbali wa Mungu ambao tumejumuika kama jana jioni tulivyowaahidi kwamba leo pia tutakuwa na kipindi kama hiki. Basi ni vizuri tupate kusikiliza mioyo yao, kusikiliza kutoka mioyoni mwao wananena nini kuhusu Injili inayonenwa, wananena nini kuhusu Injili ya nyakati hizi za mwisho. Karibuni sana. Pia tungependa kusikia kutoka kwenu, maoni yenu na komenti zenu ni za msingi sana kwetu sisi katika kurekebisha na kufanya kila jambo liwe bora. Tunatamani Injili iende mbele. Basi kama we ni mmoja wetu, fuatiliana pamoja nasi na tuweze kufaidika katika hazina ambayo Mungu ametupatia nyakati hizi za mwisho. Karibuni sana. Naam, kama unavyowaona mbele yetu ni watumishi wa Mungu, wachungaji mbalimbali ambao wako kwenye meza hii. Tukianza kabisa hapa kushoto kwangu ambapo naweza kuwa kulia kwako, tunaye mchungaji, karibu jitambulishe.
Kwa majina naitwa Lazaro Ntui, mchungaji kutoka Jerumani
Naam, hapa Singida.
hapa Singida.
Asante sana.
Asante.
Ndiyo, tunaye mwingine hapa. Karibu sana ndugu.
Mimi ni ndugu Zakaria Mwita, mchungaji hapa Singida pia.
Asante. Nafurahi kukuona. Hapa ndio tunaye mhubiri mwenyewe wa semina hii. Karibu sana mzee.
Asante ndugu mtangazaji, mimi naitwa Mchungaji Mpule, nimetokea Shinyanga. Nikuja hapa kwa ajili ya kushirikiana maneno ya Mungu na watumishi wa Mungu wa hapa katika mkoa huu. Asante sana.
Asante sana. Na tuna mwingine kama tunavyoendelea.
Asante sana.
Ndiyo.
Mimi naitwa Andrew Manyerere, nimetokea wilaya ya Iramba, mji wa Kiomboi.
Ndiyo. Aha.
Nimekuja kushiriki kwenye mafundisho haya ya neno la Mungu ndani ya mji wa Singida.
Ndani ya mji huu wa Singida. Asante sana. Na mwisho pale?
Mimi ninaitwa Mikael Warioba kutoka mji wa Morogoro. Nimefika hapa kwa ajili ya kushiriki hii semina inayoendelea hapa katika mji wa Singida.
Ndiyo. Karibu sana.
Asante sana.
Basi karibuni sana wachungaji, watumishi wa Mungu. Tumefurahi sana kuwa pamoja nanyi. Ni vizuri kutambua kwamba kuna watu mbalimbali wenye kiu ya kumtaka Mungu wanaofuatilia duniani kote, Tanzania na duniani kote. Hasa tumefurahi sana kwa wazo la mchungaji mwenyeji. Hebu tuambie wazo lilikuwa ni nini na kiu yako ni nini hasa mpaka kuweza kuandaa semina kama hii na unaonaje? Karibu sana.
Asante. Wazo lilianza mwaka jana mwishoni, watumishi wa Mungu, mchungaji Mpule, mchungaji Amasi, Lazaro na Boni walipita hapa.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi mimi na wachungaji wenzangu tulioko hapa Singida tukatamani tungekuwa na kipindi nao. Wakatuambia tuandae siku tuwaite wangekuja.
Ndiyo.
Basi tulipokaa tukaona ni vizuri tuandae, lakini pia tukaribishe na wachungaji wengine. Na ndio matokeo yake limejizalisha. Na matokeo yake imekuwa ni hii semina ambayo imeweza kukusanya wachungaji wengine kutoka mji wa Singida na hata pia kutoka vijijini pia.
I see.
Ndio.
Na unaonaje kadri semina inavyoendelea? Haijaisha, lakini nadhani kuna kitu unaweza kusema kuhusiana na semina.
Ndio, kwanza maneno yanayonenwa Sana, maneno ya msingi kabisa ya Injili.
Ndio.
Lakini pia hata ninaposikia wachungaji wengine wakiongea, hata wengine wakipata nafasi ya kuzungumza pale mbele, unaona kuna kitu kizuri cha Injili kinachopandwa mioyoni mwa watu.
I see.
Kwa hiyo mimi ninashukuru sana, nafurahi sana ninapoona Injili inazidi kupata mlango hapa Singida.
I see.
Ndio.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Mchungaji Mpule, umekuwa mhubiri wa hii semina kwa tangu mwanzo mpaka sasa tunaendelea, na watu wameguswa na kubarikiwa sana. Sasa jumbe ni nyingi, lakini labda tukijikita na jumbe za leo. Kipindi cha kwanza umekuwa na ujumbe kuhusu mahusiano ya watu wa Mungu ama familia, na baadaye jioni hii pia umekuwa na ujumbe kuhusu Wakristo wa bandia kama sijakosea. Unalionaje kanisa la leo na injili za leo na maisha ya Ukristo kwa ujumla, labda kwa ufupi, wakati tukiendelea kwa wengine?
Asante sana ndugu. Kwa ujumla, ndani ya moyo wangu, na nimekaa katika utumishi kwa muda mrefu, lakini kusema kweli nimeanza kuona kwamba kuna badiliko kubwa sana, kuna badiliko kubwa sana la kanisa sasa hivi. Kanisa linaendeshwa kama taasisi, kanisa linaendeshwa kama kampuni fulani au kama shirika fulani hivi tu la kibiashara.
Ndio.
Lakini kwa wazo la Mungu tangu zamani, Mungu ni baba. Na wazo lake tangu zamani anataka kukaa na watoto wake na familia yake.
Ndio.
Na hilo ndilo wazo lake tangu zamani za Adam na mpaka mwisho. Katika kitabu cha Ufunuo tunasoma kwamba yeye ataishi na wanadamu katika maskani yake milele na milele. Sasa hapa katikati ndipo kuna matatizo mengi ambayo yanajitokeza kulingana na injili za namna nyingine ambazo zinahubiriwa.
Ndio.
Mpaka zimelifanya kanisa liondoke katika msingi unaotakiwa wa kuona ushirika ambao unatakiwa wa uhalisia. Ndio matokeo yake sasa kila mtu anaishi au anafanya anavyotaka yeye. Lakini tangu zamani, kuanzia zamani, Mungu alitaka tuwe familia.
I see.
Ndio maana aliweka amri zake 10.
I see.
Kama tunavyozisoma zile amri 4 za kwanza ni uhusiano kati ya sisi wenyewe na Mungu wetu, na zile nyingine 6 zilizobakia ni ushirika wa sisi kwa sisi. Sasa unaona vile ambavyo Mungu kusudi lake ni kwamba tuishi pamoja kama familia.
I see. I see.
Na hata
Labda tuishie hapo, nitarudi kwako katika hiyo pointi kwamba Mungu tangu zamani ametaka tuwe kama familia. Sijui unasemaje Mzee Manyerere kwenye hili wazo.
Amina, asante sana.
Je, wazo la Mungu linaishi la kanisa kama familia?
Siwezi kusema kwamba linaishi au vipi, kwa sababu kama alivyotangulia kusema mchungaji kwamba kumekuwa na injili za aina mbalimbali na zimepotosha lengo la Mungu la watu kushirikiana na Mungu.
Ndio.
Badala yake kumekuwa na vitu kama biashara au kitu kama hicho. Lakini kuna watu ambao wanaushirika na Mungu wapo, na ni nia ya hao kwamba watu wengine nao waweze kugeuka na kufuata injili ambayo ni ya kweli, injili ambayo ipo, injili ya msalaba, injili ya kufa mwili na kuwa na ushirika wa kweli kuanzia kwenye familia mpaka kwenye jamii mpaka kanisani.
Ndio. Ndio. I see. Asante sana. Ndugu Mikaeli, we pia umekuwa ukisikiliza Injili kwa muda mrefu na umeishi pia kanisani na kumtumikia Mungu. Unaonaje kabla ya Injili na baada ya Injili ili wazo la Mungu kutaka kanisa kama familia?
Ili wazo la Mungu kulingana na semina ambayo imekuwa ikiendelea hapa.
Ndio.
Wakati wa mapumziko nimekuwa nikizungumza na watu na kunaonekana kumekuwa na mshtuko kwamba kuna watu walikuwepo miaka ya nyuma wakati ambapo uharibifu ulikuwa haujaingia katikati ya kanisa, waliwahi kusikia maneno ya Injili ambayo yalikuwa yanaweza kuwabadilisha watu kama Mungu anavyotaka.
Ndio. Ndio.
Lakini wakawa wanasema kwamba hapo katikati kuna kitu kilipotea, na baadhi ya hao watu waliosikia maneno hayo bado wanaishi mpaka leo baadhi yao, lakini wanakiri kwamba kuna kitu kilipotea hapo katikati, injili halisia iliondoka. Lakini waliposikia maneno wamepata mshtuko kwamba haya maneno yanaweza kupatikana tena wakati huu.
I see.
Kwa hiyo ni wakati ambapo kuna kitu ambacho Mungu anarejesha tena katikati ya kanisa cha muhimu sana kwa ajili ya kuwakusanya watu wa Mungu walikuwa wametawanyika kwa sababu ya injili nyingi zilikuwa zimeingia, kuliunda tena kanisa ambalo litaweza, ambalo litakuwa tayari kwa ajili ya kumpokea Kristo wakati wa kuja kwake mara ya pili.
Ndio. I see. Nashukuru sana. Mzee Mpule, kuna jambo moja Mikea amelizungumzia hapa kuhusu kuna kitu kilipotea. Ni nini hiki kilipotea? Maana wewe umekuwepo mchungaji tangu zamani na katika mahubiri yako nimekusikia ukizikumbuka nyakati za nyuma na ukijutia nyakati zilizokuwa hapo katikati na hata sasa hivi zikiendelea ndani ya makanisa, mpaka dunia inalidharau kanisa, inaona kama kwamba Mungu hamna, wokovu hamna. Ni nini kimepotea?
Ndugu, ni kwamba ukweli ni kwamba kuna ule uhalisia wa kuliishi neno umetoka. Ile shauku ya kweli ya kumtumikia Mungu imepotea kwa watu. Na hii ni kwa sababu ya watumishi kuligoshi neno la Mungu kupitia tamaa zao wenyewe.
Ndio. Ndio.
Hawakupenda kusimama katika ile kweli jinsi inavyokusudiwa. Hiyo ndiyo tabu ambayo imekuwepo mpaka watu wakajisahau kabisa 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 wanatakiwa kuishi namna gani. Ndio maana ile ladha ya injili ya awali, kwa wale ambao angalau tuliwahi kuisikia ladha yake wakati ule, ni tofauti kabisa na injili tunazozisikia leo kwenye vyombo vya habari, kwenye TV, kwenye redio.
Ndio.
Haina ule uhalisia kama ulivyokuwa. Imeshapotosha, imeshagoshiwa.
I see.
Ndio.
Ndio, ndugu Mwita, ni kweli haya ni kwamba ile injili imepotoshwa. Injili kuna namna ya upotoshaji hapa katikati ndio inafanya hadi dira ya kanisa inapotea.
Na mimi naamini hivyo hivyo.
Ndio.
Naamini kwamba injili ilipoanza kipindi cha Yesu na kipindi cha mitume, kanisa la kwanza, ilianza na uhalisia, watu walikuwa wameunganishwa na Roho wa Mungu. Lakini ifika mahali ile connection ikapotea. Lakini watu wakabaki na form of religion kama wanavyosema. Mfumo tu wa dini.
Wa dini. Ndio.
Lakini nguvu ya Mungu haipo, kwa sababu haigusi maisha ya watu.
I see. I see.
Kwa hivyo watu wanaweza kufanya mambo mengi sana mazuri pasipo nguvu za Mungu, lakini yanaonekana kwa nje mazuri, yana nguvu.
I see.
Na hata mahali fulani Paulo anasema, anawaita wajumbe wa Ibilisi, na maana shetani anaweza kaingiza nguvu zake humo, ikaonekana ni kitu chenye nguvu, lakini nguvu ya Mungu haipo.
I see.
Sasa nguvu ya Mungu inapatikana wapi?
I see.
Katika kubadilisha mioyo ya watu.
I see.
Amen.
Ni mchungaji, ni kwa kiasi gani unahisi nguvu ya Mungu imepotea? Kuna mchanganyo umekuwepo, na hebu tusikie kutoka kwako.
Asante ndugu mtangazaji, nashukuru kupata fursa hii kwa ajili ya kuchangia mada hii. Ukweli ni kwamba mimi nahisi kuwa injili ya sasa hivi ni tofauti na injili ya kwanza. Injili ya kanisa la mitume ilikuwa ni injili halisi, ilikuwa ni injili ambayo inaweza kumpeleka mtu mbele za Mungu na kumkaribia Mungu. Lakini baada ya tamaa za watumishi wa Mungu baadhi kuingiliwa na uchu wa mali, wakataka kuwafanya washirika kama shamba, na ndio hapo sasa injili ilipoanza kupotea.
I see.
Ndio maana
Namna gani unasema unawafanya kama shamba? Ukifafanua kidogo.
nifafanue hivi, mahubiri hayo yaliachwa yale halisi ya injili kamili baada ya kuingiliwa na uchu wa kutaka maslahi yao, Kwa maana ya kwamba wakaacha kuhubiri neno la Mungu halisi, wakahubiri habari ya kubarikiwa, kwamba mkitoa mtabarikiwa. Kumbe sasa wameacha neno halisi la Mungu.
I see.
Mimi nahisi hapo ndipo injili ilipoanza kupotea.
I see. Mzee Mpule, lakini Biblia inasema ukitoa unabarikiwa, na nadhani ndio kanuni ya Mungu. Watu wamekosea wapi hapo?
Kweli kabisa ndio kanuni ya Mungu. Ila sio kipaumbele cha Mungu.
Aha.
Ni kanuni ya Mungu, ukitoa kweli utabarikiwa, ila sio kipaumbele cha Mungu. Mungu atakubariki tu.
Ndio.
Kama utaliheshimu neno lake, ndivyo ilivyo. Lakini sasa watu wamekimbilia kule kwenye injili za mafanikio. Wakaacha ile kipaumbele cha Mungu ambacho ni kubeba msalaba na kumfuata Yesu Kristo.
I see.
Ambacho pia alisema kwamba jitahidini kuingia mlango ulio mwembamba. Unaona? Sasa watu hawajitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba. Wanakimbilia tu mafanikio ambacho ni kitu cha pili, wala sio cha kwanza. Hiyo ndio shida. Sasa walipoona wanafanya hivyo wanafanikiwa wakabaki hapo. Na ndio maana kuna vita kubwa sana makanisani sasa hivi. Kwa sababu gani? Mali imeshaingia pale. Ni matatizo matupu. Ndio maana pia Paulo akasema kwamba shina la maovu yote ni kufanya nini? Ni kupenda pesa.
Kupenda pesa.
Ndio hapo matatizo yako. Makanisa yanavurugika, yanatawanyika kwa sababu ya hilo tu. Lakini kama kila mtu angebeba msalaba, hizo vurugu singeziona.
Sasa mzee, unataka kuniambia injili yako hutaki watu wafanikiwe? Yaani watu tusiendeshe magari, Tusiwe na nyumba, Tusiwe na hali nzuri. Kwa hiyo unasema wale watu ambao wenye hali dhoofu dhoofu hao ndio wanafuata injili ya kwanza.
Mimi sijasema hivyo. Na sijasema kwamba sitaki watu tubarikiwe au watu wadhoofu ndio wenyewe. Hapana, mimi sijasema.
Ndio.
Mimi nimesema kwamba kufanikiwa vitu vya dunia hivi sio kipaumbele cha Mungu. Kipaumbele cha Mungu ni kwanza mtu afuate Yesu Kristo akiwa na msalaba wake nyuma yake.
Aha.
Mtu akubali kufuata ile njia iliyo nyembamba.
Mm-hmm.
Alafu haya mengine yatakuja. Maana hata yeye mwenyewe amesema kwamba utafuteni kwanza ufalme wake na mengine mtafanya nini?
Mtazidishiwa.
Mtazidishiwa. Tena tutaendesha sana tu, hata kuliko wanavyofikiria, hata kuliko wala wanaotafuta kwa staili ile.
Aha.
Ninaamini hivyo. Sasa
Kwa hiyo unataka kusema watu wameng'ang'ana na ziada, wameacha jambo la msingi.
wameacha, ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo kabisa.
Aha. I see. Unasemaje hapo kuhusu Mchungaji Zakaria, kuhusu hili swala?
Nataka kusema kwamba ukisoma Efeso sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 5, Paulo anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho.
Ndio. Wa roho.
Na anapoendelea anasema, anaelezea hizo baraka ni zile, anasema ili tu watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake.
Ndio.
Na katika mstari wa 15 anasema macho yetu yatiwe nuru, tujue tumaini la wito wetu.
Ndio.
Ukijumuisha yote maana yake ni kwamba wito wetu hauna uhusiano na mali ya dunia.
Aha.
Na tunapoangalia kanisa la kwanza haliku emphasize haya mambo. Hayakuwa hata hayakutajwa. Huyu mwandishi alikuwa na uwezo kusema kwamba atukuze Baba Mungu wa Baba Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni na za mwilini, lakini yeye jicho lake limelenga rohoni. Kwa hiyo nadhani kuna mahali tumepoteza kabisa, kwa kweli kabisa.
Rohoni. Na nikuulize swali hapo hapo.
Kuona ndio
Hivi kubarikiwa ambako Biblia inasema baraka za Mungu ni za roho au ni hizi za mwili, magari, majengo, mavazi?
ni za roho.
Ni za roho.
Ni za roho. Kwa maana kama ni za mwili, basi Yohana Mbatizaji nadhani haiko kwenye hiyo orodha.
Ya waliobarikiwa.
Lakini Yesu anamtaja kwamba ndiye mkuu kati ya watu waliozaliwa na wanawake na wengine wengi.
Mtu mkuu, uzao wa wanawake.
Hata Bwana wetu Yesu Kristo, Mtume Paulo anasema hata sasa hivi tuko uchi, tuna njaa.
I see.
Hebu waza hiyo. Sasa haya mambo ya mafanikio mimi nadhani ni upotoshaji kabisa wa Injili ya Yesu Kristo.
I see.
Ndio.
Mafanikio ya rohoni haya ni yapi Bwana Warioba Mikael? Ni yapi? Kama sasa, kama si nguo na magari na mavazi, mafanikio ya rohoni ni yapi? Nani aliyefanikiwa rohoni?
Mafanikio ya rohoni ni wakati ambapo mtu anaweza kuyajua mapenzi ya Mungu katika maisha yake ni nini. Wakati ambapo maisha ya mtu yanaweza kuunganishwa na Mungu na akatembea na Mungu duniani Hayo ni mafanikio makubwa sana, tunaweza kuita kwamba ndio mafanikio ya rohoni.
Ndio.
Kwa hiyo ni zaidi ya hapo nafikiri itakuwa ni kujidanganya.
Ukiangalia tathmini yako ya makanisa mengi leo duniani, wanahubiri mafanikio, wanahubiri pesa, magari, hakuna mafanikio ya rohoni.
Mimi nikitazama hapo kuna welevu na ujanja umeingia kwa ajili ya kuchukua vitu vya watu. Lakini kwa sababu mafanikio hayo kama wanahubiri na kufanikiwa hayo, hata wale wasiohubiri injili wanayo. Na wakati mwingine pia ni matajiri kuliko hata watu ambao wanatumia injili kupata maneno ya Mungu kupata vitu hivyo. Kwa hiyo hatuwezi kuyaita mafanikio ya rohoni kwa sababu hata wale ambao wasiomwamini Kristo wanayo makubwa zaidi ya hapo. Kwa hiyo mafanikio ya rohoni ni yale ambayo yanaweza kumtenga mtu na uharibifu unaoendelea duniani, ambao unaweza kumtenga mtu na Mungu. Hayo ndio kama sio mafanikio, hayo sio mafanikio, lakini mafanikio ambayo yanaweza kumuunganisha mtu na Mungu, hayo tunaweza kuita kwamba ni mafanikio kwa sababu yanamtoa kwenye uharibifu, yanamleta mtu kufanya mapenzi ya Mungu katika ulimwengu huu.
I say, Bwana Manyerere, Biblia inasema kanisa la siku za mwisho litakuwa lina nguvu kuliko lile la kwanza. Wewe unalionaje katika msingi huu wa mafanikio? Je, kanisa limefanikiwa, limefika hapo? Ama tunapoona watu wakifanikiwa, wakipata pesa, wakipata nini, hayo sio mafanikio ya rohoni kweli? Na kanisa si ndio lina nguvu kuliko la mwanzo? We kanisa lile la kwanza watu walikuwa hawana gari. Leo tunaona hata makanisa yao yanaanza yakiwa dhaifu dhaifu, watu hawana magari, watu labda baiskeli chache, lakini kanisa linazidi kukua, watu wana magari, wanashuhudia tuna magari. Hiyo sio nguvu.
Mimi nafikiri hapo ndio watu wamechanganyikiwa, watu wameshindwa kuelewa kwamba maneno ya Mungu yanaposema kwamba kanisa la mwisho litakuwa na nguvu kuliko la kwanza, ina maana gani hasa? Hapo ndio watu hawaelewi. Na watu watakapoelewa hapo ina maana gani, nafikiri itakuwa imesaidia zaidi.
Ndio.
Maana watu wengi duniani hawaelewi hasa Biblia inavyosema kwamba kanisa la mwisho litakuwa na nguvu kuliko la kwanza, ina maana gani? Sasa wanafikiri labda ni kuwa na magari, itakuwa na majumba, watu watakuwa na mali nyingi, itakuwa na vitu vingi vya mwilini. Wanafikiri ndio nguvu hizo ambazo zimezungumzwa. Lakini kama alivyozungumza Mikaeli, sio hivyo. Ina maana ni mambo ya rohoni yatakuwa na nguvu zaidi. Watu kiroho watakuwa na nguvu zaidi kuliko mwilini.
Amen.
Ndio,
Labda niongezee hapo kidogo.
Ndio.
Kwamba ukweli ni kwamba hata sasa hivi makanisa yaliyopo leo duniani yana utajiri mkubwa sana wa vitu vya kawaida ambavyo dunia inavitamani.
Ndio.
Lakini hata hivyo kuwa na vitu hivyo vya thamani ambavyo wanavyo, lakini ni wadhaifu sana rohoni. Ndoa zinavunjika, matakataka ya kila aina inaenda, dunia imo ndani ya kanisa, hakuna ushindi wowote juu ya kitu chochote. Watu wanashindwa kusameheana, wanapelekana mahakamani kila leo, wanapeana talaka, hakuna usalama wowote. Watu wamejaa uchungu na hasira, wanafukuzana, wana wivu, vitu vingi tu. Lakini bado wanasisitizia tu kwamba mafanikio ndiyo baraka. Lakini labda niseme hivi.
Ndio.
Kuna kitu kimoja kimeandikwa katika Isaya. Kuna andiko moja linasema kwamba kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Ndio.
Sasa wenzetu, au tuseme kwamba kanisa la leo wanang'ang'ana hapo kwamba eti hayo ndiyo mema ya nini?
Ya nchi.
Ya nchi. Hivi kweli kabisa Mungu alikuwa na lengo kwamba eti tukitii ndio tutakula mema ya nchi? Mbona hata pasipo kutii watu wa dunia wanakula mema ya nchi kama mema ya nchi ndio hayo? Maana watu wa dunia wana magari, wana majumba, wana vitu vingi tu, mautajiri. Je, huko ndio kumtii Mungu? Ndio mema ya nchi hayo? Mimi nadhani wametafsiri tu vibaya, kwa sababu pale Mungu alikuwa anamaanisha wakati wote tunapoendelea kanisa kuwepo duniani tutakula mema ya nchi. Yaani ule uzuri na amani na nguvu za roho tunapokuwepo nchini, hayo ndio mema ya nchi tunapokuwa hapa kabla tujaenda kukaa kule milele. Lakini sio mema ya nchi haya ambayo hata wapagani wanayo tu, ambayo hayasaidii chochote.
Mimi nadhani hiyo tubadilishe mtazamo hapo, tuone kwamba kuna kosa limefanyika kwa tafsiri rahisi tu ya kimwili, sio ya rohoni.
I see. Mafanikio ya kiroho ni yapi Bwana Zakaria? Au nguvu hizi za kiroho ni zipi mbali na yale mafanikio ambayo tunatazamishwa sasa hivi?
Kwanza niseme kwamba nirudi hapo kwa mchungaji au maandiko ambayo watu wanasema mema ya nchi. Kwanza sisi kama watu wa Mungu, nchi yetu ni ipi? Ni ya rohoni.
Swali zuri.
Ni ya rohoni. Na ndio hata mwandishi kama tulivyosema, yeye analenga moja kwa moja, anasema barikiwa kwa baraka za rohoni. Kwa hivyo mimi kujibu nitarudia lile lile ninasema kwamba mafanikio ya rohoni ni utakatifu. Ni utakatifu. Mtu akaweza kuishi maisha matakatifu, mimi naamini amemaliza kazi.
Na maisha matakatifu haya ni yapi ambayo hatuyaoni?
Sawa. Maisha matakatifu ni wakati tunatembea rohoni, tunamruhusu Roho wa Mungu afanye kazi katika mioyo yetu. Ataweza tuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Na ametajwa hata katika Wagalatia sura ya 5. Ni upendo, furaha, amani. Hata katika Warumi Biblia inasema kwamba ufalme wa Mungu ni amani, nini?
Na furaha,
Furaha na nini katika Roho Mtakatifu?
na haki katika Roho Mtakatifu.
Haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Yaani ni vitu vinavyohusu moyo kweli kabisa.
I see.
Hata mwili ungechakaa, hata ungekosa mavazi, hata ungekosa chakula, lakini roho iko salama kwa msingi huo. Kwa sababu roho inahudumiwa na roho ambayo haionekani na haya macho.
I see. Ndio.
Na kwa hiyo mambo yake, mambo ya roho na yenyewe yanafanya kazi ndani kwa ndani, yatokeza kwa nje katika tabia yetu.
I see.
Tabia inayofanana na Kristo.
I see.
Ninaamini kwamba hayo ndio mafanikio ya roho.
I see. Unasemaje kidogo labda ukiongezea katika mafanikio ya rohoni na ukiyatofautisha na haya mafanikio yanayonenwa mafanikio ya mwilini?
Ndugu mtangazaji, mimi sitakwenda mbali na watumishi wa Mungu walivyotoa maoni yao, lakini niongeze tu kamstari kadogo. Kuna kipindi fulani Yesu anawauliza wanafunzi wake, anasema kule duniani nje na ninyi wananinena mimi kuwa kama nani? Majibu yaliyotolewa kwamba wengine wananena ni mojawapo manabii na wengine wananena hivi na vile. Baada ya majibu hayo akawageukia wanafunzi wake akawaambia hivi, na ninyi mnaninena ninyi kuwa kama nani ninyi? Sasa mojawapo mtumishi wa Mungu Petro akajibu akasema, wewe ni Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye juu. Sasa Yesu akasema kwamba damu na nyama hazikukufunulia jambo hili, isipokuwa ni Mungu amekufunulia jambo hili.
I see.
Hayo ndio mafanikio ya rohoni, kwamba mtu wa Mungu amjue Mungu kwa hali halisi,
Amen.
Ndio.
original kabisa, kwamba huyu ni Mungu na huyu ni shetani, hii ni mali na huyu ni mwanadamu. Kwa mantiki hiyo, Mungu kama Mungu haangalii mali.
Sasa.
Mungu anatazama moyo.
Moyo, ndio.
Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali anasema, mwanangu, nipe moyo wako, kwa sababu ndio thamani yake, kwa sababu anajua kwamba hiyo ndio mali yake.
Ndio.
Mwili ni takataka, mwili ni mavumbi.
I see.
Mali hii ambayo tunaiona kwa macho haya ya nyama haiwezi kusaidia chochote katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mafanikio ya rohoni ni kule mtu kumjua Mungu na kufunuliwa njia za Mungu halisi, original.
I see. I see. I see.
Pasipo vile, basi injili itakuwa imeharibika.
I see.
Ndio matokeo yake kwamba mtu anapokuwa amedili na mali na vitu vingine, basi injili inaharibika, anaanza kufundisha mafundisho mengine ambayo yanaupotosha ukweli.
Mtu akianza kudili na mali ndipo injili inaharibika. Ama au ndio hapa ulikuwa unaongelea leo Mzee Mpule kuhusu swala la dhahabu iliibiwa, watu wakaleta shaba badala ya dhahabu. Hebu tukumbushe kidogo, unaonaje haya mambo? Je, ni
Sasa hapo ndipo inapokuaga hivyo kwamba mtu, moyo wa mtu kama ukiambatana na vitu vya dunia zaidi, hautaki tena usikie mambo ya rohoni, ndio inakuwa tabu.
Ila mtu yule yule nafsini mwake bado anataka kujifananisha kwamba anamtaka Mungu. Hataki kuonekana kwamba ameshamwacha Mungu. Lakini kumbe ameshamwacha. Ameshapoteza kile kitu cha thamani.
Ndio.
Analeta kitu kingine cha bandia ambacho kinaonekana kwa macho ya nje kwamba hiki ni kile kile. Lakini ukweli ni kwamba sio kile kile. Hicho ni kitu kingine kabisa, ila kinafanana fanana.
I see.
Ndio tabu hiyo sasa ambayo inakuwepo. Kwamba watu wameshamwacha Mungu, ila bado wanataka kujulikana kwamba wao ni watu wa Mungu. Wanafanya vitu kama watu wa Mungu, lakini ukweli ni kwamba hawafanyi katika usahihi unaotakiwa.
I see.
Ndio matokeo yake ni kwamba wanaleta vitu vya bandia. Ndio maana hata uimbaji wetu unakuwa ni wa bandia. Unaonekana unamsifu Mungu, lakini kumbe ajenda iliyomo ndani kutafuta hela au kujionyesha. Inaonekana utumishi wetu tunamtumikia Mungu, tunakiwa watu wa Mungu waokoke, kumbe ajenda ya watu kuokoka tupate hela, masadaka yetu wakamue hapo.
I see.
Inaonekana ni utumishi wa Mungu vile ni muombaji, kumbe ni kutafuta sifa tu za ovyo ovyo tu. Na yani kuna vitu vingi tu ambavyo vinafanyika vya bandia bandia vya jinsi hiyo.
I see. I see. Aha. Ndio hii ni shaba badala ya fedha.
Hiyo ndio inakuwa shaba sasa badala ya ile dhahabu. Maana dhahabu
Badala ya dhahabu ndio. I see.
Bwana.
Kwa nyongeza mtangazaji, samahani.
Ndio. Yeah.
Kwa nyongeza mtangazaji ni kwamba ukinukuu maandiko matakatifu katika Agano la Kale wakati wanapewa sheria, nakumbuka kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi wanaambiwa wana wa Haruni na taifa lote la Israeli kwamba moto usizimike madhabahuni. Lakini kuna siku moto ulizimika madhabahuni, wakatafuta moto wa kigeni. Sasa hapo ndipo Mungu anapokwenda kuchukia kanisa linapoletewa mafundisho mengine tofauti na mafundisho yale ya kweli original.
I see.
Hapo ndipo Mungu anapokwenda kuchukia, anasubiri sasa, anaangalia wanavyofanya. Neema ya Mungu ndio hapo inapokwenda kutoweka kanisani. Watu wanabaki kwenye malumbano, uongozi unapigana vikumbo, mimi nastahili, fulani astahili.
I see. Neema ya Mungu inatoweka.
Kwa hiyo hayo ndio yanapoteza Injili.
I say. Na kumekuwa na shuhuda mtaani nyingi nyingi, kuna watu, mtu ameokoka Jumapili, anaenda kanisani, anaombewa abarikiwe, alafu katikati ya wiki unamkuta labda ameenda kwa mganga, bado anatafuta utajiri huo huo. Ndio huu upotofu unaouongelea, kitu kama hicho.
Huo ndio yani ni sawa niseme hivi kwamba baada ya moto kuzimika, mafundisho yakaingia ambayo sio sahihi, ndo sasa yanamfanya mtu akose ramani afanye nini katika maisha yake ya kiroho ya kumjua Mungu. Ndio maana unakuta kwamba anatangatanga, mara yuko kwa mganga wa kienyeji, mara yuko kanisani anaombewa, matatizo yako pale pale. Yeye anaangalia afanikiwe kimwili, lakini ameshindwa kuelewa kwamba mimi natakiwa nifanikiwe kiroho zaidi. Na hasa sisi katika maisha yetu ya kiroho wa Kristo tunatakiwa tuishi maisha ya kushindana kama mafundisho ya jana kwamba Ukristo ni kushindana.
I say. Ndugu Zakaria, kuna kwenye mtandao hapa kuna mtu anauliza, je, Mungu hubariki kwa sababu ya wingi wa pesa ambayo mtu anatoa? Katika ile hali ya kubarikiwa, maanake kuna mwingine anasema ukitoa 500,000 unapata ngapi, ukitoa milioni unapata milioni 10.
Ni sawa. Hapana, hapana. Kwanza hiyo ni mawazo ya kidunia. Mungu ni kweli hubariki kulingana na wingi. Kana maandiko anasema kwamba apandaye haba atavuna haba, na apandaye kingi atapanda. Lakini hapo Mungu anazungumzia wingi ni wa moyoni. Na ndio maana hata baraka katika ule mstari kaza ni kwamba hata hatutaki kuenda na maandiko. Tunaenda na nadharia zaidi. Lakini tukienda na maandiko, hata ule mstari Biblia inasema kwamba Biblia inasema atavuna. Apandaye hapa atavuna nini? Haba.
Haba.
Tunavuna baraka za rohoni. Kwa mfano mimi naamini ukiyatoa maisha yako labda tuseme kwenye mali umtolee Mungu sana,
Ndio.
Mungu atakubariki, atakubariki rohoni. Utashangaa unapata matunda ya rohoni ingawa umepanda kwa jinsi ya mwili. Ndio mwelekeo wa Biblia kwamba wewe panda mwilini, lakini utakachovuna ni cha rohoni. Si umeelewa vizuri eh?
Sawa sawa.
Yeah, sio lazima akubariki na hivyo hivyo vya mwilini.
Vya mwilini.
Vinginevyo huu ni mtazamo wa kidunia. Lakini Mungu, baraka halisi ya Mungu ni ya rohoni. Maana yake ni kwamba hata Biblia inasema Inaita matunda ya haki. Sasa haki sio gari wala sio nyumba. Haki ni haki.
Sio Toyota.
Haki sio mzee anasema sio Toyota, sio Toyota au private jet.
I see.
Haki ni kitu cha rohoni.
I see.
Exactly.
Sasa labda niongezee tu hapo kidogo.
Ndio.
Kwa mfano yule mama mjane aliyetoa senti 2.
Mbili.
Yesu aka appreciate akasema kwamba akaita wanafunzi wake wakaja kukaa pale, akawaambia katika wote aliyetoa sana hapa ni huyu mama aliyetoa senti ngapi?
Ametoa zaidi. Mbili.
2. Maana ametoa vyote alivyokuwa navyo.
I see.
Hao wengine wametoa zilizokuwa za ziada. Kwa hiyo wametoa haba. Sasa haba ni nini na nyingi ni nini? Kwa hiyo kama huyu mama ametoa senti 2, maana ametoa nyingi sana kuliko huyu aliyetoa mamilioni, lakini kumbe ni haba. Maana zimetoka kidogo kuliko kile kilichobakia.
I see.
Sasa huyu mama atabarikiwa na nini? Ndio atabarikiwa hela nyingi kuliko huyu? Hapana, atabarikiwa rohoni zaidi kuliko huyu.
I see. Kwa msingi huo huo wa mjane aliyepanda, ndugu Mikaeli, na tukitoka hapo tutarudi kwa ndugu Manyerere. Kupanda haba ama kupanda kwingi ni kupi huko?
Labda niseme kitu kimoja hivi. Katika utoaji huu au katika upandaji huu, asili yake ni ya rohoni. Asili yake ni Kristo. Kwa sababu anapozungumzia swala la kupanda ni swala la moyoni.
Ndio.
Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Hajazungumzia habari ya wingi, kwanza anazungumza moyo wa ukunjufu.
I see.
Kwa hiyo unaweza ukatoa vingi kwa kutafuta faida zako mwenyewe, lakini sio za Kristo Yesu. Moyo wako unakuvuta katika tamaa zako. Kwa hiyo katika utoaji huo unaweza ukatoa vingi, lakini ukajikuta kwamba pia huwezi kubarikiwa. Lakini unaweza ukatoa hata kama ni kidogo, lakini kimetoka katika moyo wa kweli wa Mungu. Hicho kina kibali sana mbele za Mungu. Kwa sababu kinatoka katika moyo ambao haujagoshiwa na hali ya ulimwengu huu.
I see. I see.
Yeah.
Moyo ambao hujagoshiwa na hali ya ulimwengu. Bwana Manyerere, tunaizungumziaje hili katika hali ya ambao kwa namna moja au nyingine tunaona upotoshaji, watu wanasema kwamba panda kingi unavuna kingi. Je, wewe una maoni gani katika haya?
Kwa kweli haya mambo yanachanganya sana watu. Na ni vizuri kwamba wale ambao wamejaliwa neema hii ya kuelewa waeleze watu waelewe vizuri. Maana kwa kweli watu wanajua tu kwamba ukitoa kingi utapata kingi na kwamba utapata vitu vya mwilini. Watu wanaelewa hivyo. Sasa wale wanaoelewa wanatakiwa waeleze watu waelewe kwamba hiyo sio hivyo. Waeleze ukweli hasa ni nini.
Sawa sawa.
Maana watu wanaelewa hivyo.
Ukweli. Mikael, unataka kuongeza?
Labda niongezee kitu kimoja. Katika utoaji wa Agano Jipya hatutoi ili tupate, ila tunatoa kwa sababu tunatumika, tunasukumwa na upendo wa Mungu kumtumikia Mungu. Ila katika roho ya dunia watu hutoa ili wapate kumiliki.
I see.
Lakini katika roho, moyo wa kanisa ambao Mungu anaujenga nao kanisa, tunatoa au watu wanahimizwa kutoa, itoe katika upendo wa Mungu, wakifurahia kuujenga ufalme wa Mungu.
Ndio.
Na wala hawatoi kwa nia kwamba tukitoa 10 tutapata 20 au tutapata 100. Wao wanafurahia kulitumikia shauri la Mungu katika maisha yao, kwa sababu kile walichokwisha kipata katika nafsini mwao, hali ya kuokolewa na kumjua Mungu ni ya thamani kuliko kupokea kitu kingine zaidi ya hicho Mungu amekifanya katika maisha yao.
I see. I see. Au tukizungumzia utoaji wa Agano Jipya, katika Agano Jipya, ndugu Mwita, ulikuwa na la kuongezea hapo?
Nataka kuongeza hapo.
Ndio, kuna mtu ameuliza hapa kwamba utoaji wa fungu la kumi una nafasi gani katika Agano Jipya. Sasa nadhani hilo swali ni mada pana kidogo, nitaomba kwamba tutaipa muda, kuna wakati tutakuja tutaielezea, lakini wakati huu tumsikilize ndugu Mwita.
Nataka kusema kuna kipindi nienda kwenye kanisa fulani, ilikuwa ni ushirika wa lunchtime.
Ndio.
Kilicho nilikuwa nafanya kazi, tukaenda kushirika wa lunchtime.
Na mhubiri
Ndio.
akasema katika kuhubiri kwake akasema kwamba tutoe hela kiasi fulani, hiyo Mercedes Benz ambayo tulikuwa tunatamani Mungu atatupa. Na mimi nilikuwa sijawahi kuwaza Mercedes Benz. Ila ghafla ndani yangu nikashtukia kumbe kuna Mercedes Benz inagawiwa hapa. Basi nikatoa kile kiasi. Sasa nikitafakari hilo naona kumbe alinipandikizia tamaa ya kidunia ambayo nilikuwa sina.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo mifano ya jinsia ambayo inaonyesha kwamba hii roho ya utoaji ambayo inafundishwa makanisani sasa hivi na hizi injili za mafanikio ni kitu ni wrong, very wrong. Yaani hakiko sahihi kabisa kwa mtazamo wa injili. Ndio.
I say. Kwa hiyo hii tunaweza kuunganisha pale pale kwamba baada ya dhahabu kuibiwa, mfalme ametengeneza shaba mahala pake.
Sawa kabisa. Haya ni mashaba tu.
Hizi ni miongoni mwa shaba.
Hii haya ni mashaba tu.
Mchungaji Mpule, utatukumbusha ile andiko lilikuwa kwenye kitabu gani?
Ni Mambo ya Nyakati wa Pili sura nadhani ya 12 ndio ilikuwepo hapo kuanzia mstari wa 9 na kuendelea nadhani.
Ndio.
Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kuna vitu tu vinazuka vya hivyo, watu tu kujitafutia tu vitu vyao wenyewe, lakini sio vya Mungu. Huo ndio kweli, kwa maana kuna vitu kama hivyo vinakuwepo.
I see.
Na kwa sababu hii watu wanajitafutia vitu vyao wenyewe, ndio maana wametengeneza vitu vyao, hata familia ya Mungu haionekani, wakati lengo la Mungu ilikuwa tu ni kukaa hapo. Sasa katika hii ya shaba hii, ndio dunia nzima ni kama vile imeenea hayo.
Ndio.
Kila mtu ana ujuzi wake wa kueleza yale mambo. Sasa mtu asipokuwa rohoni, ni lazima atakwenda nao tu. Atakwenda nao. Hata uponyaji wa siku hizi, vitu vinafanyika, mafuta yanamwagwa, unaambiwa kanyaga, lakini kabla ukanyage, weka kiasi fulani, weka kwenye bahasha kabla hujavuka huu mto wa mafuta. Yaani kuna takataka nyingi kweli.
I see.
Wakati mwingine wanatengenezewa bahasha, ukiweka hapa matatizo yako, wingi wa pesa yako ndio wingi, ndio utakutatulia matatizo yako. Ukubwa wa tatizo inategemea na ukubwa wa pesa utakayoweka.
I see. Kama biashara.
Kama biashara.
Yaani hiyo ndio biashara. Na hapo lazima tukubaliane kwamba hawa watu Mungu wao ni tumbo. Wanatafuta vitu kama hivyo waendelee kutumikia.
Ndio. I see.
Wanamtumia Mungu huyo, lakini kabisa wanaabudu tumbo zao wenyewe, wanaabudu miili yao wenyewe.
Maana injili zimekuwa nyingi sasa hivi. Sijui unaziongeleaje hizi, huu wingi wa injili zimekuwa nyingi ama ndio hivyo baada ya kupoteza dhahabu, hasa mwingine amekuja na shaba, mwingine fedha, mwingine manyasi, au inakuwaje?
Yaani hapa ndugu mtangazaji, ifike mahali sisi watumishi wa Mungu tulirudishe kanisa kwenye laini ya Mungu. Kwa sababu tusipolirudisha kanisa la Mungu kwenye laini ya Mungu, itafika mahali siku ya hukumu wa kwanza kupigwa sana ni mtumishi wa Mungu.
Kwa nini?
Anayefuata ni mtu ambaye alikuwa anamfuata kwa nyuma. Kwa nini? Kwa nini niseme hivi? Kwa sababu unakuta kwamba watumishi wa Mungu badala ya kulielekeza kanisa la Mungu kwenye msingi wa Mungu halisi, basi unajikuta kwamba mtumishi wa Mungu amechepuka kufundisha kinadharia, mafundisho simple, kwamba utabarikiwa ukifanya hivi, utapata gari, utapata nyumba, utapata pikipiki, lakini lengo halisi ameshaliacha.
I see.
Na matokeo yake kwamba washirika wanaponyonya yale, na ikija kutokea kwamba sasa injili halisi inafundishwa, hapo sasa ndio unapotokea ugomvi.
I see.
Mbona haya hayakuwepo mwanzo? Yametokea wapi haya? Kwa ifike mahali watumishi wa Mungu tulirudishe kanisa la Mungu kwenye laini ya Mungu.
I see.
Ndo maoni yangu na ndo target yangu halisi kwamba kanisa la Mungu lirudi kwenye msingi wa Mungu.
Mzee Mpule, watu wamekuwa wakilalamika sana. Kuna mtu anaweza akasema tunatapeliwa, tunaibiwa, lakini watu hawakomi kwenda kule kule ambako wanawaza kwamba tumetapeliwa, tumeibiwa, wanapandikiziwa imani ovu. Kama tulivyomsikia hapa mtumishi Mwita anasema alikuwa hana wazo hapo nyuma pale, alikuwa hana wazo la kupata Mercedes Benz, lakini ameenda ameshangaa, mtumishi anamwambia ukitoa kiasi kadhaa Mungu anakupa Mercedes Benz.
Lakini cha ajabu pia unakuta watu hawakupata Mercedes Benz na bado anaenda na anatamani, bado anarudi kutapeliwa. Tatizo ni nini?
Shida iko hivi. Tamaa zao wenyewe. Tamaa zao za miili yao. Kwa mfano kama huyu ndugu alivyokuwa anaambiwa kwamba toa utapata Mercedes Benz, wakati hata plot hana. Hata kujenga kibanda angalau hana. Sasa si angeangalia labda kitu cha kwanza cha kufanya hata kulipo hicho kwanza. Kwa sababu ya miili yetu, tamaa zetu zinatuongoza kutafuta vitu vya dunia. Na Biblia inasema kwamba msiyatafakari yaliyo chini, bali mtuyatafakari yaliyo wapi? Yaliyo juu. Kama tungekuwa na nafasi ya kutafakari yaliyo juu, wala huwezi kuwaza Benz itakusaidia nini katika masuala ya rohoni. Unaona?
Sasa I see. Unasemaje ndugu Mikael?
Unajua neno linasema hivi kwamba kwa sababu hawakupenda, hawakutaka kuamini ukweli, Mungu awaletea nguvu ya upotovu ili wauamini uongo.
Ndio kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi watu wamechukuliwa na uongo kwa sababu hawataki ukweli, na ni kwa sababu wanataka kufanikiwa katika dunia hii. Lakini mimi naamini bado mtu akimcha Mungu, kadri ambavyo atafanikiwa rohoni, kwa kuwa anautumikia ufalme wa Mungu, bado Mungu atamjali katika mambo ya maisha haya.
I see.
Daudi anasema toka amekuwa kijana mpaka amekuwa mzee, hajawahi kuona mwenye haki ameachwa. Kwa hiyo asiri ya kufanikiwa, ningeweza kushauri kwamba mtu afikirie kwanza kuanzia rohoni, kwa sababu ni kama mtu anataka kukimbilia kujiokoa na matawi badala ya kuanza kwenye shina.
I see.
Yesu anasema mkiupata ufalme, mkisha upata ufalme wa Mungu, haya mengine kweli mtazidishiwa. Kwa hiyo watu warudi kwenye msingi wa kweli wa Injili. Waache kufukuzana mambo haya. Hata mtu kama atafika atamtafuta Kristo, hata kama lingekuwa ni swala la afya chochote, mtu akimpata Kristo katikati ya maisha yake, atakuwa amefika mahali ambapo hata matatizo yake yanaweza yakatatuliwa. Lakini vinginevyo wataibiwa sana. Na
mchungaji hapa anaongelea habari ya watu warudi kwenye injili ya kweli, kwenye msingi. Katikati ya injili zote hizi injili ya kweli ni ipi? Msingi ni upi? Maana kila mtu anasema anamhubiri Yesu, kila mtu anasema ameokoka, kila mtu anamhubiri Mungu mmoja.
Msingi ni Kristo mwenyewe. Kristo alisema nini? Yesu alisema nini? Alipokuja ile habari njema aliyoileta, alisema nini? Alitamka nini yeye? Na nafikiri siku ya kwanza nilianza na hilo kwamba sura ya 5 ya Mathayo na sura ya 6 na sura ya 7, hapo ndio ni habari njema.
Mathayo
sura ya 5 yote, sura ya 6 yote, na sura ya 7 yote.
Mtu atapata msingi
hapo akisoma hapo ndipo atajua akae wapi.
I see.
Ndipo atajua hata kama ni kumtolea Mungu kule wanakosema ndio kufanikiwa. Wataona kumbe hapo ni kumtolea Mungu kwa furaha na kwa upendo. Wala si kutarajia baraka za dunia. Nikupe tu mfano mmoja tangu Agano la Kale hata kabla ya sheria. Kuna mtu mmoja anaitwa Habili. Habili alikuwa akimtolea Mungu kwa moyo wake wote kwa kumpenda Mungu baba yake, akatoa sadaka za kuteketezwa. Sasa matokeo yake akauawa na kaka yake Kaini. Akauawa kabisa, akaondoka duniani, wakamfukia, akaoza, akaondoka. Lakini mtu ambaye alikuwa karibu sana na Mungu, tena Mungu anampenda, akafa. Sasa mtu wa kawaida wa dunia anaweza kuona kwamba yule jamaa alipata laana au bahati mbaya. Lakini huyu mtu alibarikiwa sana, maana alikwenda moja kwa moja mikononi mwa nani? Mwa Mungu aliye hai. Sasa kuna baraka zaidi ya hiyo?
Hakuna.
Hivi kuna baraka zaidi ya kuwepo katika mikono ya Mungu na ukaishi naye milele?
I see.
Unaweza kupata magari 10,000 hapa duniani, hata na jeti 200, lakini bado usifike mbinguni. Kwa hiyo bado kawa amelaaniwa.
I see.
Lakini huyo ndugu alimtumikia Mungu kwa muda mfupi, bado kijana mdogo, akatoa sadaka kwa moyo mzima wote. Wakati sasa ndugu huyu anamvizia apate kumuua, wala Mungu hamwambii Habili kwamba kimbia, maana huyu jamaa atakwambia, wala hamfungi kamba Kaini asiende kumuua, anamwachia, maana ili apate baraka kubwa zaidi.
ambayo ndio ufalme wa mbinguni au mikononi mwa Mungu.
I see.
Ndio kitu ambacho tunadhani tumekosea. Sisi tunadhani kwamba hata kama ukitoa utapata vitu vya kawaida. Sivyo. Lakini Mungu alimbariki zaidi kwa kumtoa. Ndio maana damu ya Habili inanena mpaka leo.
I see.
Asante sana.
Wonderful. Wanamwita wanasema wonderful.
Kwa sababu nadhani kwa hiyo kauli ya mchungaji ameweka wazi baraka ya rohoni ni ipi. Kama mtu mpaka leo hii Biblia inamsifu, ndiye aliyebarikiwa rohoni. Yupo mtu amekufa na magari ameacha hapa 10,000 duniani. Lakini Biblia haina habari naye au mbingu haina habari naye. Kwa hiyo mimi naona baraka ya rohoni kwa kweli iko mbinguni. Ni katika mambo ya mbinguni. Na ni mambo yanayohusu tunavyolinda mioyo yetu tukiwa hapa duniani, katika kujitakasa, kuhakikisha tunadumisha mioyo iliyo safi, mioyo mitakatifu au maisha matakatifu. Ni hivyo tu. Lakini haya mambo ya mafanikio kujaribu kuingiza kwenye ufalme wa Mungu ni kubwa sana. Sio upotoshaji tu, ni uchafuzi wa Injili. Tunachafua Injili.
Na ndio maana tunaweza kusema Injili leo imechafuka na kanisa limechafuka.
Of course, imechafuka. Watu wanakimbizana mali. Lazima kanisa yaliyojaa watu ni yeye anahubiri mafanikio na mambo kama hayo. Tunajua haya mambo yote. Si mafanikio, visa za kwenda Ulaya, sijui Ulaya imekuwa ndio mbinguni. Sio kweli. Mbinguni ni huko Habili alikoenda. Yaani mchungaji ameweka vizuri, nimefurahia sana. Ya kwamba Habili hana sifa nyingi za duniani. In fact hatusomi lolote. Lakini na alikufa. In fact aliuawa. Lakini Biblia inasema hadi leo hii anazungumza. Can you imagine that?
I see.
Sidhani kama kuna baraka inazidi hiyo.
Ndugu Manyerere, unasema baraka ni hiyo tu. Ina maana mtu akitaka kuishi amefanikiwa na amebarikiwa na Mungu, aishi kama maskini.
Mimi nakumbuka maneno ya Bwana Yesu. Alisema ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali ni haki na furaha, amani, furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tukishalielewa hilo, basi tutaanza kugundua baraka ya Mungu ni kitu gani.
I see.
Labda niseme kitu kimoja. Sisi ni wanadamu tunaishi. Ni wajibu wetu kufanya kazi tupate mahitaji ya kawaida, mahitaji ya kawaida. Kama Mungu akipendezwa kutubariki na kutuzisha ni sawa. Kama watu wengine wanafanya kazi.
Ndio.
Mtu anaweza kufanya kazi na akapata kitu. Lakini si kwa njia ambayo inatumiwa sasa hivi. Na hata Paulo anaagiza ya kwamba watu wafanye kazi wapate mahitaji yao, hata wasaidie watu wengine. Kwa hiyo inawezekana Mungu akabariki mtu na kumuongezea zaidi. Lakini kuna kitu ambacho nilikishuhudia katika maisha yangu nilipookoka tu. Nikaanza nikafundishwa kwamba mimi ni mwana mfalme. Mimi ni tajiri. Nikaanza kuimba kwamba mimi ni tajiri, mimi ni mwana mfalme. Lakini nimekuwa na maisha magumu toka maisha mpaka wakati huo. Sikuwahi kuona huo ufalme unazungumza ni nini na wala huo utajiri unazungumza ni nini. Lakini nilikuja kugundua kuna utajiri mkubwa kuliko yale nilikuwa nimeingiziwa kwenye akili. Siku moja tulikamatwa mahali fulani kwamba tulikuwa tumeacha kuhudhuria mambo fulani ya kimila. Sasa tulipokamatwa pale ilikuwa ni swala la kuadhibiwa. Na nilipoenda pale nikaulizwa kwa nini wewe hujahudhuria? Mimi nikamwambia nikasema kwa kweli kulingana na imani niliyo nayo katika Kristo Yesu hainipi nafasi ya kuhudhuria katika mambo haya. Na kwa kweli iliwachanganya watu akili sana. Na mwisho wa siku watu wote waliadhibiwa. Mimi nikaachwa, wakasema kwamba huyu mtu kulingana na kile anachokiamini hata kama mkipiga muua hamtamgeuza. Nikaambiwa niondoke na kurudi niendelee na imani yangu. Nikaona huu ni utajiri mkubwa sana. Kumbe kuna utajiri ambao Mungu anauzungumza wa rohoni, sio wa kupata pesa na magari na kuitwa mwana wa ufalme. Mwana wa ufalme ni huo sasa unadhihirisha ya kwamba unamkiri Mungu na kusimama katika imani ya kweli, na Mungu anaweza kutetea mahali ambapo pa hatari sana. Huo ndio ni utajiri mkubwa sana. Lakini vingine hata ulimwengu unahangaika navyo sana hivi vitu vingine hivi.
Kwa utajiri wa mtu wa Mungu ni tofauti sana na magari na fedha na nyumba
kabisa. Yaani ni tofauti na ya sapoti mafundisho ya Pastor Mhule kwamba Mungu anadili sana na moyo wa mwanadamu na hadili sana na maisha ya mwanadamu, ale nini, anywe nini, na Ukumbuke maandiko yanasema kwamba mtu akiutafuta ufalme wa Mungu sana na mengine yatamfuata. Sio kwamba mtu ayafuate yale yaliyoko mbele yake, isipokuwa yamfuate nyuma.
Ama kwa hiyo sasa hivi tumefanya kinyume.
Kinyume kabisa.
Sisi ndio tunayafuata badala yenyewe kutufuata.
Sisi ndio tunayafuata badala yenyewe yatufuate. Yanatakiwa yenyewe yatufuate. Sisi wakati ule tunamfuata Kristo.
Na hiyo tabia sisi kuyafuata tuite ni nini? Ni uchu, ni tamaa, nini?
Uchu, tamaa.
I see.
Katika Wakolosai au Efeso, Biblia inasema kwamba kutamani, Biblia inasema ambayo ni ibada ya sanamu.
Naam. Kutamani.
Leo hii hatuna ibada ya sanamu. Maana hatuchongi sanamu na kuzisujudia. Lakini imetajwa kwenye Agano Jipya ambayo inarifaa zamani walikuwa wanafanya hivyo kwa Agano la Kale. Kumbe hasa kwa vile Agano Jipya ni rohoni na linazungumza rohoni, ina maana tunapoabudu hivi vitu ni ibada ya sanamu mbele za Mungu. Ni machukizo mbele za Mungu.
I see.
Hata hiyo gari Mungu akinipa na ianze kupata nafasi moyoni mwangu, ni ibada ya sanamu. Hiyo gari na hesabu ni napaswa ni hesabu ni sawa na sina gari au ni sawa nina kopo lingine tu la kawaida. Haina dhamani katika maisha yangu ya rohoni. Ili niweze kumwabudu Mungu katika utajiri wake rohoni.
I see.
Yeah. Hatuwezi kuchanganya utajiri wa duniani au mwilini na wa rohoni, ni vitu viwili tofauti.
I see.
Huwa dunia ni hauna dhamani kwetu.
I see.
Lakini wenye dhamani kwetu ni wa rohoni.
I see.
Yeah.
Niongezee kidogo.
Ndio.
Ni hivi, unajua injili hii kama mtu akiitaka kuifuata anatakiwa ajikane. Mfano, inasema hivi, mtu aliye na mke ajifanye kama hana.
Hana.
Huyu Mkristo ambaye Biblia inasema kwamba Kristo ni mashindano, aliye na mke ajifanye kama hana.
Hana.
Aliye na gari ajifanye kama hana.
Hana.
Na chochote kile ambacho kinapata nafasi katika moyo wa mtu, huyo ndio Mungu wake.
Sawa sawa.
Aha.
Sawa sawa.
Kwa maana ya kwamba kama mwanamke atapata nafasi katika moyo wa mtu, akamthamini mke wake na mashamba yake na watoto wake, hao ndio Mungu wake.
I see.
Maana yake kwamba ameshamwacha Mungu na Bwana wake katika maisha yake siku nyingi, japokuwa yuko anasema mimi nimeokoka na kwenda mbinguni.
Mbinguni.
Na si rahisi. Gari likipata nafasi katika moyo wake, nyumba ikipata nafasi katika moyo wake, ikamtawala, akaacha kufikiri mambo ya Mungu, huyo ndio Mungu wake, na hiyo ndio ibada ya sanamu.
I see. Kwa hiyo mtu vile anavyovitamani ndivyo anavyoviabudu
Sawa sawa.
Ndivyo
kama ulivyosema.
Of course.
anavyoviabudu.
I see. Kuna mtu labda tumalizie na hili swali anauliza Mzee Mpule kwamba je, tunatakiwa kuomba kwa Mungu atufanikishe kwa mahitaji ya kawaida tu au tuache tu Mungu atafanya yeye mwenyewe? Kwa sababu sasa labda tukiomba labda ni tamaa, labda ni uchu, labda nitakuwa na kiabudu kile kitu. Hivyo vitu tuviombe kwamba nina njaa, nimuombe Mungu nipe chakula, ama nina uhitaji saa nyingine na uhitaji wa gari, mwambie Mungu nifanikishe gari. Je, ni sahihi ama sasa hapo ndio tuache?
Labda niseme namna hii. Neno la Mungu linasema hivi. Kwanza, mtu huwezi kutumikia mabwana wangapi?
Wawili.
Wawili. Maana utampenda huyu, utamchukia huyu. Hiyo ni automatically ndivyo ilivyo.
Sawa sawa.
Bwana Yesu akaendelea kusema kwamba hamwezi kumtumikia mali na nani? Na Mungu. Haiwezekani kutumika kitu kama hicho. Lakini haina maana kwamba kuwa na mali ni vibaya. Lakini unaitumikiaje ndani ya moyo wako hiyo mali?
Sawa sawa.
Unaithamini kwa kiwango gani? Ndio maana baadaye Bwana Yesu akasema kwamba tazama, ndege wa angani hawalii, hawakusanyi ghalani, lakini wanakula. Tazama maua ya kondeni ya jinsi yalivyopambwa, mazuri yanapendeza. Hata Mfalme Suleiman pamoja na utajiri wake aliokuwa nao na fahari yake yote hajawahi kuwa na urembo wa jinsi hiyo.
Sawa sawa.
Kwa nini ninyi mnashindwa kumwamini Mungu enyi wa imani haba? Simtafute kwanza ufalme wa mbinguni na haya mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Kwa hiyo cha msingi hapa ni kwanza jilingane na Mungu. Uyatafute mambo ya Mungu. Alafu Haya mengine kama yatakuja, kwa mfano kama unatafuta gari, unatafuta nini, ninakwambia Roho Mtakatifu kwa sababu yupo ndani yako na atakuwa ndani yako.
Ndio.
Maana wewe hujui kuomba jinsi pasavyo, atakuonyesha hata namna ya kuomba upate gari.
I see.
Kama unataka upate gari. Na vinginevyo inawezekana hata usiombe upate gari. Kwa mfano nikupe tu shuhuda moja.
Ndio.
Nina rafiki yangu moja hapo Shinyanga. Alisema, mchungaji, nimeomba gari miezi mitatu, Mungu anipe gari. Baadaye akaanza kupitisha fomu kwa watumishi wengine wa Mungu makanisa mengine ili wamchangie hela anunue nini?
Gari.
Gari. Na ni tangu mwaka jana mpaka leo hajafanya nini?
Hajapata.
Hajanunua. Sasa mimi nikajifikiria moyoni mwangu, sikuwahi kupiga goti hili mimi hata kupata niombe nipate nini?
Pate gari.
Gari. Maana mimi niliona kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu akiona vyema kunipa gari, atanipa. Asipoona vyema basi.
Yes.
Ni kama vile mimi nina watumishi nataka wavune. Sasa mimi ndio jukumu langu mimi kuwanunulia zile siku za kuvunia mpunga. Na kuwanunulia chakula wanapokwenda kuvuna kule, washibe, wavune vizuri. Na vifaa vya kubebea vile nani yale mazao kuletwa nyumbani kwangu ghalani.
Sasa.
Mimi tajiri ndio ninaweza kuwanunulia watumishi wale vitu vyote wanavyovihitaji.
Sasa.
Sio wenyewe tena waanze kusema Bwana tunaomba kapu, tunaomba sijui nini. Hapana. Nikasema hivi, mimi siwezi, kama Mungu anaona Bwana, nisije nikaomba mimi gari hapa likaja kuniua. Ni kama yeye anaona ni vizuri mimi niwe na gari kwa ajili ya kazi yake atafanya. Ndio maana kuna siku mimi hata sikujua chochote kile. Kumbe kuna wandugu wachache kanisani wakakaa kikao, Bwana tumnunulie mchungaji wetu gari. Wakakaa kikao, wakatengeneza ka mkutano fulani hivi, wakaitana, wakachangishana hela, wakatengeneza chakula, wakafanya kapati kadogo, Bwana hii pati ni kwa ajili ya kufanya hiki na hiki, wakachanga hela. Walipochanga hela wakanunua gari. Nikapata gari tu hivyo basi.
Sasa lakini Yesu anasema ombeni mtapata.
Ndio maana sasa ukiomba kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Maana unaweza kuomba kitu pia kikakuangamiza wewe mwenyewe uliyeomba. Kwa mfano, wana wa Israeli waliomba wapate nyama, ziliwaua hizo kwale. Lakini walipewa na Mungu. Lakini wakaua, wakajiua wenyewe. Wana wa Israeli siku moja wakaomba tena wapate mfalme kama mataifa mengine. Mungu kawakataza, jamani, mimi ndio mfalme wenu, nabii wenu ndio Samuel. Wakang'ang'ana tu, Mungu tupe tupe. Mungu akawapa. Aliwakomesha kweli Sauli.
I see.
Kwa hiyo inategemea. Ndio maana nasema kwamba ni vizuri hata kuwa na Roho Mtakatifu apate kukuongoza vizuri. Maana yeye ndio mtaalamu wa kuandika write up ya kutafuta msaada kwa Mungu vizuri ili uweze kupata vitu vizuri visivyo na ila.
I see.
Unaweza kuomba kwa tamaa zako zikakuua, vile vitu vikakuua, kama vile wana wa Israeli walivyoomba kwale, unyama wakapewa kwale zikawaua.
I see.
Naona.
Basi ninaamini kwamba watazamaji wetu mmefaidika sana na mjadala huu. Hiki ni kipindi kipya ambacho kimeanza na tunatumai kwa msaada wa Bwana tutakuwa kila wakati tukiwaletea jukwaa hili. Ni kipindi cha Baraza la Watumishi. Kwa hiyo kila tunapopata wakati, muda kwa muda, tutakuwa na watumishi mbalimbali tukisikia hekima na mausia mbalimbali kutoka kwa Mungu kuhusiana na Injili, kuhusu Injili, Injili ya kweli. Maana leo kuna injili nyingi na mambo mengi, lakini injili ambayo inafaidia roho zetu, injili itakayotupeleka mbinguni, ndio tunayoitafuta. Na tunafurahi sana kuwa pamoja nanyi. Ni vizuri kujua kuna ndugu kutoka maeneo mbalimbali. Asante sana Helen kutoka Ujerumani. Asante sana Bwana Victor kutoka
Korea.
Korea kule, watu kutoka China akina Boni na wengine wengi wengi tunawapata, na mnasema mnatupata vizuri sana.
Tunawasalimia.
Na tunafurahi sana. Na kama mnavyoona watumishi wanawasalimia, wanawapungia mkono namna hii.
Salimia sana.
Tunafurahi sana kuungana nanyi ndugu mlioko maeneo mbalimbali ya duniani, Tanzania, na mliouliza maswali. Kwa kweli maswali yenu yote tumeyapata, ila muda ni mdogo na mjadala kama unavyoona uko namna hii. Kwa hivyo hata maswali ambayo hatukuyauliza leo tunayatunza, na katika mjadala ujao tutakuwa tukiyajibu hapa moja kwa moja.
Tungependa pia maoni mbalimbali namna gani tupate kuendesha kipindi hiki vizuri sana. Tunatamani kipindi kiwafaidie watu wote. Basi kwa kumalizia kabisa, naomba watumishi wa Mungu tuliokuwa pamoja tujitambulishe tena.
Sawa, mimi ninaitwa Mikael Warioba.
Ndio.
Kutoka Morogoro.
Aha.
Niko hapa Singida.
Asante sana.
Mimi naitwa Andrew Manyerere kutoka Iramba Kiomboi.
Aise, asante sana. Tunavuka tena mwisho huku.
Lazaro Ntui kutoka Jerumani.
Aise. Na mwenyeji wetu
Mimi ni ndugu Zakaria Mwita kutoka hapa Singida, na labda ningekuwa na neno la kuongeza kwa vile tuko Singida mubashara kwa hizi siku chache.
ndio. Ndio. Ehe. Ndio.
Ningependa kuambia watazamaji wetu kwamba kesho tutakuwa na wachungaji wengine hapa Singida. Kwa hivyo wajitahidi wawepo ili waweze kuwasikiliza na wao jinsi watakavyozungumza kilichopo mioyoni mwao.
Ndio. Aha, kwa hiyo unatuahidi kwamba baraza hili la watumishi kutakuwa na watumishi wengine ambao tutasikia kutoka kwao.
Watakuwepo wengine ndio. Sawa sawa. Hapa hapa Singida.
Tunashukuru. Hapa hapa Singida.
Hapa hapa Singida ndio.
Tunashukuru sana kwa ajili ya hilo.
Asante sana.
Na mzee wetu Mpule, na wewe ndio umekuwa mhubiri hasa wa semina hii, una neno gani kwa ajili ya watu? Na ukikumbuka kwamba vipindi hivi tumekuwa tukijitahidi kuvirusha mubashara kwa ajili ya watu kukufuatilia, na wamekuwa wakitufuatilia sana.
Mimi naamini na Mungu anarahisisha zaidi injili iweze kufika mbele zaidi kwa kasi zaidi.
Ndio.
Zamani alikuwa anasema kwamba enendeni ulimwenguni mwote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Ni kweli watu walikuwa wanatembea kwa miguu, lakini sasa hivi namshukuru Mungu tunatembea hewani mpaka Ujerumani, mpaka Holland, mpaka Korea, mpaka wapi. Cha msingi tu ni kwamba haya ambayo mnayasikia hapa, ndugu watazamaji, ni kwamba ndio moyo wa Mungu hasa.
I see.
Anatamani kanisa lifikie kiwango hicho, ijapokuwa kanisa lina changamoto kubwa sana katika uso wa dunia saa hii. Na ni watumishi wa Mungu wachache ambao wamemaanisha kuupeleka ujumbe sahihi. Labda tu tunawapa kazi ninyi watazamaji kwamba muwaombee wale ambao wameshaishika roho ya Injili ili Injili iweze kutembea mbele kwa kasi zaidi. Mungu awabariki sana.
I see. Amina. Na kuna mchungaji Okwalinga yuko hewani pia, amekuwa akikufuatilia. Kama unaweza kumpa ujumbe wa mwisho.
Mheshimiwa, habari yako? Mungu akubariki sana bwana.
Amina. Basi tunamshukuru Mungu. Ndugu zangu, watu wanatuma maoni hapa sana kwamba muda kipindi hiki kiongezwe muda, lakini tuonane tena kesho, na hata kama tungeongeza muda, naona jua ndio linazama, kwa hiyo itakuwa giza.
Mubashara.
Tutakuwa giza kwa mubashara. Awabariki sana na tutaonana tena hapa kama mnavyotuona, tuko uwani kwa mchungaji mwenyeji, Mchungaji Zakaria kwenye baraza yake. Mungu awabariki na tumefurahi sana kuwa pamoja nanyi.
Amen.
Amina.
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 Si nzuri.
Nzuri.